بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد له صلى الله عليه وسلم أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة. تركنا الرسول صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربنا عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم وتأسى بآثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نجاني الله وإياكم من النار. أحبتي في الله، يقول ربنا جل في العلا في كتابه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ومصداق قولي هذا قوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي في الله، baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma zimfikie kiongozi wa umma, mtetezi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ahibai, na kuihusia nafsi yangu dhaifu, na kuendelea na msururu wa kumcha Allahu tabaraka wa taala. Kwa dakika hizi tulizo nazo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahibati, tutalizungumzia jambo kati ya mambo ambayo kwa bahati mbaya ni majukumu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumefikia vile viwango vya kuona kwamba sio sisi tunaangaziwa na Mwenyezi Mungu, kama ni watu ambao wana sifa kadha na kadha na wana uwezo kadha na kadha, wana njia kadha na kadha, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenyewe kwa wenyewe.
Ametukusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, Suratu Nisai ni kati ya zile sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ili kuweka baadhi ya maelekezo ndani yake, na kati ya hayo maelekezo ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii surati Nisai ni katika aya ya pili, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia na kutuamrisha sisi kama wanadamu kwamba tumche yeye, tumwogope yeye kama Mola wetu aliyetuumba kutokana na nafsi moja ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam, na nafsi hiyo akaiumbia partner wake Hawa alayhi salatu wassalam, na akatupa habari kwamba batha minhuma, akaeneza na kusambaza kutokamana na hawa wawili Adam alayhi salatu wassalamu na Hawa alayhi salatu wassalamu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa habari hiyo na amri hiyo akaenda kwa aya pili, na aya hii husomwa sana katika minasabat, sio katika mianzo ya khutabil Jumaa hasa, na pia vile vile katika al-ankihati shar'iyya, zile nikaha zetu za kisheria, kwamba anasoma mtu anaangalia ni aya ipi ambayo inakuwa muwafika na munasiba, inaambatana, inaendana na munasaba kama huu na occasion hii, anaisoma surati Nisa. Ahibati fillah, aya hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukutusha kuwapa fikra na kuwapa tension zetu wale ambao waliachwa na wazazi wao kwa jina la mayatima. Kwa sababu gani ya ahibati? Utapata leo hii pamoja na hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, kwamba tuwape mayatima mali yao na tusibadilishe masafi kwa machafu, kumaanisha kwamba mali yao walioachiwa na wazazi wao, na wazazi wao ndugu yangu ni ndugu yako wewe. Wazazi wa mayatima ni ndugu zetu hawa, ni mababu zetu, mababu yetu, ni jamaa zetu. Hivyo Allah anasema kwamba wa atul yatama, Mwenyezi Mungu alikuwa na mengi sana ya kusema baada ya kutuamrisha sisi kumwogopa, lakini akajua Rabbuna tabaraka wa taala kwamba kati ya mambo ambayo wanadamu wanaghafilika nayo, hawaipatii haki yake, ni al-amru bil ihtimam, ni amru bil ihtimam bi shu'uni al-yatama, kutokuwashughulikia mayatima, kwa sababu inafikia viwango tulivyosema hapo awali kuona kwamba hawa mayatima eti haki yao ni kuangaliwa na mashirika kadha na kadha na kadha, eti mpaka mtu hata kama ako na uwezo wa kumsomesha na kumsimamia yatima wa ndugu yake, wa mjombake, anachukua hatua ya kutafuta zile centers ambazo vituo ambavyo vinawashughulikia mayatima. Anasahau kwamba yeye ndiye anafaa kuwa senta wa huyu maskini ambaye angegeuza upande mwingine ni yeye ndiye amefariki, watoto wake wakabaki, wangehitajia sana wanapoelekea.
Kisha yule. Kwa hivyo kabla ya kuangalia kwamba senta zipi ziko za mayatima, nimpeleke mtoto wa ndugu yangu, niwapeleke watoto wa mjomba wangu, ndugu yangu, ikiwa una uwezo, itakuwa ni dhulma kubwa sana, haujafanyia uadilifu. Haya, ushapeleka katika hizo centers, akapata sponsorship, kila kitu. Haya, yale ambayo yaliachwa na mzazi wake, ikiwa alikuwa na uwezo, utapeleka wapi wewe? Utapeleka wapi? Kwa sababu ikiwa wao wako mbali, unasaidiwa kuwalea wao, ambapo sio vibaya, na kuna mali yao waliachiwa na wazazi wao. Unafikiri itakuwa hivyo? Shetani atakuja kukusuka kwambia wanasomeshwa hawa, watasomeshwa mpaka university. Hapo ndipo utaanza kunyofya nyofya mali yao, hapo utaanza kufinya mali yao, na huwa ni tamu mno. Hakuna kitu ambacho huwaga ni kitamu kuliko kitu ulichopata bure, kitu ambacho hujasweat wewe. Na Allah alijua hizi, ndipo akasema wa atul yatama amwalahum, na mwapeni mayatima mali yao walivyoachiwa na wazazi wao. Wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, na msibadilishe mkachukua yale ambayo hayafai mkachukua yale ambayo anafaa. Ndugu yako alikuwa na mfugo na mifugo kwa mfano, wewe una mifugo, wewe unajua ndugu amekufa, sasa wewe ndio nafasi yako ya kutawala bila kujali kwamba kuna hawa ayatama. Unachukua wewe mbuzi wako aliyenyauka na kuanza kuhesabu, yule kadha, yule nitamchukua nibadilishe na hawa. Wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi. Ama unajua kabisa aliacha kuna kadha na kadha, kuna nyumba kadha na kadha ni yake, na wewe labda unazo sawa, lakini hazifikii viwango vya alivyoviwacha vile. Sasa hapo ndipo unakuwa na nafasi ya kunyakua na kujishindia yale ambayo ni mazuri, vile ambavyo ni vizuri, eti kwa sababu yule tayari ameondoka, wewe ndio utakuwa na majukumu ya kuwalia. Ni ukweli, majukumu unayo wewe, lakini majukumu hayo hayakuruhusu wewe kuwadhulumu hawa ambao umewashiwa amana automatically na kifo ambacho kiliwatoa mzazi wao, kifo ambacho kiliwachukua mzazi wao. Ahibati fillah, ndipo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, na msibadilishe machafu kwa masafi, bimaana msiyachukue yao mengi yao mazuri mkabadilisha kwa yenu ambayo siyo mazuri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika sura nyingine, na anasema wala taakulu amwalahum ila amwalikum, na msile mali ya hawa mayatima mkaimix mkaidilute kwa yenu, isijulikane kwamba huyu mayatima hawa waliwachiwa elfu kadha na kadha, laki kadha na kadha. Wewe kazi yako ni kuwatafutia tu masenta za kuwalea, kazi yako ni kupiga simu ukiwa kuna nafasi. Unasahau kwamba wewe unafaa kuwa mstari wa mbele kwa kuhakikisha kwamba watoto wa ndugu yako marehemu, watoto hawa kwa uwezo ambao, ikiwa hawana uwezo, hiyo ni kesi nyingine, na Allah anajua wanadamu walivyo, Allah anajua uwezo wa kila mmoja wetu. Liyunfiqa dhu sa'atin min sa'ati fattaqullaha mastata'tum. Allah ajua kwamba tunafaa kumwogopa kwa kiwango ambacho tuna uwezo nacho. Allah anajua kwamba tunafaa sisi kuyafanya mambo kutokamana na uwezo wetu, lakini ikiwa uwezo wetu ni uwezo wa kuangalia hawa mayatima, hatufai kuwatafutia macenters, japo ziko sana tena zinafaa sana kuwa sana, Lakini sio kwamba mlango unafunguliwa wa sisi kutekeleza majukumu, naam, kutokutekeleza majukumu yetu na kuwatelekeza hawa aliyatama. Ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba na msikule mkachanganya mali yao walioachiwa mkachanganya na mali yenu, ahibati fillah, mpaka ifikie kiwango hata hutajua waliachiwa ngapi hawa, ndipo sasa uweze kuzitofautisha na mali yako. Allah akasema pia katika aya nyingine, wabtalul yatama, na muwale mayatima, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa kubalighi. Wabtalu, angalia Allah anasema na muwalee, muwe ni wenye kuwachunguza, mnavyowachunguza na kuwalea watoto wenu na kukostika time na nini kwa watoto wenu. Pia hao mayatima pia ni hivyo hivyo. Wabtalul yatama, kikomo ni wapi? Hatta idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa kubalighi. Annikah, huyu aweza kuoa ikiwa ni mwanamume, na huyu aweza kuoleka ama kuolewa ikiwa ni mwanamke. Fa in anastum minhum rushdan, mtakapoona kwamba sasa washakuwa ni watu ambao wana uongofu fulani, wana ufahamu fulani, wanaweza kujicontrol, fadfa'u ilaihim amwalahum, sasa basi wapeeni mali walioachiwa. Waliachwa na baba yao wakiwa na miaka 5, 6, miezi kadhaa, muwalee mpaka wafike umri wa kuoa na umri wa kuolewa. Sio hapa kwanza katikati eti hawa kitambo wakuwe hawatajua waliachiwa nini, hawatajua. Allah anajua, ni ukweli hawatajua, kwa sababu walikuwa ni wadogo, walikuwa hawajui account za mzazi wao baba ilikuwa ikiridi nini, lakini Allah alikuwa anajua sana. Ndipo akatuambia kwamba tuwalee mpaka wakati huo watakapofika kiwango cha kuji control wenyewe, fadfa'u ilaihim amwalahum, basi wapeni. Allah ametumia idfa'u, hakusema utuhum. Allah akasema idfa'u ilaihim amwalahum. Nini maana dafu? Dafu ni kitu ambacho ulipawa amana, unalipa wewe, sio haki yako. Allah angesema utu, ni kama kwamba una khiari wewe, unampa mali yako. Hii sio tafadhali, hii sio ihsani, hii ni haki yao. Allah anasema idfa'u ilaihim amwalahum, na mwapeni kikamilifu mali yao ambayo waliachiwa na wazazi wao. Wala takuluha israfan wa bidaran an yakburu, wala takuluha, na msithubutu kuikula hiyo mali, kuiponda hiyo mali, israfan, kwa ubadhirifu, kwa haraka haraka, kwa israf wa bidaran, eti na kwa sababu katika ile hali ya kula haraka haraka ili wasibalighi, waambiwe bana, ile ilikuwa ni ya baba yenu, ile ilikuwa ni ya mzee wenu, ile ilikuwa ni kadha na kadha. Unapata ndio kati ya vitu ambavyo huleta mizozo na migogoro katika jamii kwa sababu ya tabia kama hizi. Mtoto anakuwa mkubwa, anashikwa mkono, hebu njoo Muhammad, unaona ile building ilikuwa ni ya babako, ni mzee babako, babako marehemu alifariki mkiwa na umri kadha na kadha, lakini akiangalia inatumiwa na labda hata ilishauzwa na huyu mlaghai aliachiwa amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ilishapigwa bei na huyu mlezi, naam, aliyekuwa hafahamu majukumu yake, alikuwa adhania kwamba hawa watakuwa siku zote miaka 6, miaka 10, miezi 2. Watu huwa ahibati fillah, wakiwa hawa wakiwa wakubwa wataambiwa lazima, na wakiambiwa sasa basi hapo ndipo utapata kuna migogoro. Na wakianza tu Ndipo uloya unaanzia hapo, kushtakiana. Huyu ako tayari kuwachukua wale maloya ambao anajua watakuja kumtetea, eti kwa sababu hawa wasifikie haki yao. Utatetewa na maloya, tena utawalipa sana, lakini kuna huyu ambaye hakuna loya atakayethubutu kugeuza nyeupe kuwa nyeusi na kugeuza nyeusi kuwa nyeupe mbele yake. Ni yule ambaye mwenye amri hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ahibati fillah, anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo fulani, anapoamrisha Allah amri fulani, huwa ana hikma Mwenyezi Mungu. Allah anajua vitakavyotokea. Allah anajua vitu ambavyo havikutokea vingetokea ni vipi vingetokea. Kwa hivyo anapoamrisha amri hizi lazima tutie akili, ahibati fillah. Hivyo akasema kwamba watakapobalighi hao wapatiwe mali yao, na mali yao kabla wao kubalighi tusitumie kwa israf na tusitumie kwa haraka haraka, ili wakibalighi wasiwahi na wasipate hiyo mali yao. Allah anasema waman kana ghaniyan falyasta'fif, yule ambaye ataachiwa mayatima katika ulezi wake na yeye ana uwezo wa kimali, ana utajiri fulani, falyasta'fif, basi ajizuie tu, sio lazima akule ya hawa, atosheke na yale Allah alimpa, amshukuru Mwenyezi Mungu amewachiwa mayatima akiwa ana uwezo wa kuwalea, na yeye pia apate thawabu, awe katika wale ambao Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam alisema siku moja, ana wakafilu yatimi, kwamba mimi na mlezi anemlea yatima tutakuwa peponi sako kwa bako kama hivi vidole viwili. Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam akashikanisha vidole vyake akisema kwamba yeye na yule ambaye atakuwa anamlea yatima kumpa haki yake huyu dhaifu mpaka akawa na furaha, asijihisi kwamba yuko mpweke, atakuwa na Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam peponi sako kwa bako. Upamoja wao utakuwa pamoja ni ule upamoja wa vidole viwili. Hivyo Allah akasema waman kana ghaniyan falyasta'fif, yule ambaye amewachiwa mayatima na ana uwezo ajizuie, asitumie mali ya mayatima vibaya. Waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, lakini yule ambaye ameachiwa maskini mwenyewe hali yake ni hivyo, na ana mayatima, na bahati nzuri mayatima hawa wamewachiwa kiwango fulani, falyakul bilma'ruf, atumie lakini kwa uzuri, atumie kwa utaratibu, achukua kidogo, anawalea, anawalisha, naye pia anatumia kiasi, si cha brother, ni cha baba, ni cha fulani na fulani, tumia, lakini sio katika ile hali ya kufanya israf na kutumia haraka na kuwamalizia hawa mayatima. Ndipo sasa wewe uanze kutafuta sponsorship, uanze kuulizia masenta za kiyatima aliyekuwa wewe ulikuwa na uwezo umepawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah akasema fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum faashhidu alayhim wakafa billahi hasiba, na mtakapowapa sasa mali yao, washakuwa wazima, wako idadi kadha, kuna fulani na fulani na fulani. Mtakapoamua kwamba jamani, mimi leo hawa naamua kuwapa sasa watoto hawa mali walioachiwa na baba yao, nitumia kadha, labda kusomesha huyu kadha na kadha, hiyo iliyobakia naenda kuwapa leo. Faashidu, kuwe na mashahidi. Ahibati fillah, ikiwa tutakuwa na mioyo hii, tutakuwa na nidhamu hii, tutakuwa na fikra hizi, hakutakuwa na mizozo katika jamii, hakutakuwa na mizozo ya kijana kutokuwa na haya Ya kumtusi ankoli yake na kumshika tai ami yake, kwa sababu ana machungu kama huyu alitumia kadha na kadha, waliuza kadha na kadha, sisi tunahangaika na watoto wao wanaendesha magari, watoto wao walisoma. Hata si ajabu hawakusoma kwa mali ya baba yao, lakini watasema wao waliwasomesha watoto wao kwa mali ya baba yetu, sisi tunahangaika. Walisoma private school, sisi wakatutupa sijui wapi. Itakuwa ni kitu ambacho kinabaki moyoni, lakini kwa tutakuja kuyafata haya, tutakuja kuweza kujinasua na kujiokoa kutokamana na mambo kama haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Innal hamdalillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Ahibati fillah, kwa uchache wa muda ilikuwa pia tuzungumzie hali ambayo hupatikaniwa kwa akina mama ama wajane ambao wanaachiwa hawa mayatima katika jamii zetu. Utapata kwamba kuna wengine hupitia hali ngumu sana kwa mikono ya waliobakia, kwa sababu labda huyu marehemu aliwacha kadha na kadha, na inafikia kiwango ambacho huwa hawataki kumruhusu huyu mwanamama, huyu mjane kuoleka kwengine, eti kwa sababu hawa watoto watakuja kutoka kwa hii familia. Wao wako tu hapo tayari, baba alishatia signature ni wenu, ama labda akioleka kwengine alioachiwa vitaenda, vikienda kwa njia ya sheria ni sawa. Kwa hivyo kwa vile muda uruhusu, tutakuja kulizungumzia hili insha Allahu Taala, lakini tumalizie anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah anasema innal ladhina, hakika wale ambao yakuluna, wanakula bila kujali viwango ambavyo waliwekewa na Mwenyezi Mungu kisheria, tena mali ya mayatima dhulman, katika hali ya kuwadhulumu hawa mayatima. Nilivyosema kwamba wanakula vila bila kujali viwango, wanavila ili watakapokuwa wakubwa wasipate kwamba viko. Allah anasema innama yakuluna fi butunihim nara, wao wasidhania kwamba wanakula hizo mali na hizo hayo mamilioni maelfu, la, innama wanachokila kwenye matumbo yao nara, ni moto, wanakula moto hao. Tunaona kwamba wakienda pale withdraw ni maelfu ina read pale, fulani na fulani ametoa kadha, withdrawal kadha, ni sawa. Hiyo figa kwako ni figa, lakini utakapokila unakula moto, unaingiza moto tumboni mwako. Ahibati fillah, Allah anasema wasayaslauna sa'ira, na wataingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ahibati fillah, hakadha sha'nu lyatama, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa habari kuhusu hawa mayatima ambao tunaachiwa na ndugu zetu, ambao tunaachiwa tukiwa katika hali tofauti tofauti. Kwa hivyo wale ambao wanajua kwamba wanaachiwa mayatima, mtoto ambaye hakubalighi bado, lakini kwa bahati mbaya, kwa mipangilio ya Allah, baba akaondoka akabaki na mama, ama pia labda mama alikuwa shafariki, tujue kwamba hawa tumepatiwa nidhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwalea mpaka Mpaka kiwango ambacho imepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala man amarakumullahu Subhanahu wa Ta'ala bisalati wassalam.